Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Swedi Tayyib Swedi, mwakilishi wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania katika hadhara hii, kwa nafasi yako mratibu wa shughuli za Mheshimiwa Mufti makao makuu ya nchi Dodoma, wewe ndio unayemwakilisha pale, lakini pia juzi umeteuliwa kuwa mjumbe wa sekretarieti ya Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Tusahau pia ni mwenyekiti wa TCDO Taifa, lakini mwenyekiti kwa sasa wa Umati Taifa. BAKWATA imepangika vizuri na watu wa aina zote. Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa huu wa Kigoma, Sheikh Hassan bin Eid Hassan Kiburwa, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wa Kigoma Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya hii ya Kigoma mjini Alhaji Hussein bin Musa, Mheshimiwa KC kiongozi mkuu wa chama, kipenzi chetu, mtoto wetu, kijana wetu, ndugu yetu, leo kwa namna alivyovaa natamani na kutamka kusema Sheikh Zito Zuberi Kabwe, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kigoma mjini, ndugu yangu Ngenda, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali, bila kumsahau Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kitongoni, nimemuona mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma mjini, mgeni wetu Sheikh Burhan Muhammad Amri Mlao kutoka Singida, Mheshimiwa faqihi mkuu Sheikh Abbas bin Sheikh Alfan bin Sheikh Muhammad Maksudi Kiumbe, watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu mliohudhuria hapa, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa kazi ngumu kidogo, wameona kwa uzito wa hadhara basi niisimamie, na nimeelekezwa kwamba shughuli yenyewe inafanyika katika wakati ambao mawaidha yake ni ya aina yake, kwa sababu yako maneno fa inna hararata aljui mulhiba. Unaweza kuwa unatoa mawaidha muda huu, watu wakawa wanasema simalize tu ili tuwarehemu wazee, maana namna ya kuwarehemu wazee ni pamoja na kupiga mchele. Nilisahau nimemuona na shekhe mkazi wa Gungu. Kule Gungu wana utamaduni wao na umeasisiwa na wazee wetu. Mwenyezi Mungu akubarikie. Nimeambiwa leo kuna mambo machache ndio yatakayofanyika hapa. Mbele yetu tunaye mgeni rasmi ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Mufti. Yeye ndiyo msemaji katika hadhara hii, lakini tumefikiwa na wageni. Mheshimiwa mgeni rasmi anajua wageni wetu si wageni, ni vijana wetu, watoto wetu, wengine wenzetu kwa umri na kadhalika, lakini vipenzi vyetu. Shughuli hii imeanza toka Ijumaa. Kumekuwa na utamaduni katika mji wetu wa Kigoma Ujiji Hufanyika hizi dua kwa ajili ya kuombea wazee wetu na mashehe zetu. Na hapa Ghazali kwa Sheikh Alfani na Sheikh Omar Himidi hufanyika katika kipindi hichi cha mwezi wa 12. Kwa juzi Ijumaa tulianza pale kwa Sheikh Omar Himidi Mkunda, tulikesha kwa dhikri na muhalila. Tumefanya tahalili zaidi ya 70,000 kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu akifanyiwa tahalili 70,000 basi Mwenyezi Mungu humkosha madhambi yake kama nguo inavyokoshwa na kufuliwa. Kwa tumefanya pale kwa Sheikh Omar kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kazi aliyofanya Sheikh na masheikh wenzie. Maka Sheikh Omar Himidi Mkunda alijulikana kwa nasaba, yani lakabu yake akiwa Omari Himidi Mkunda wa Ghazali. Haya ni masiku ya Ghazali, tunaisherehekea Ghazali. Haya ni masiku ya kusherehekea elimu. Yote mnajua kazi iliyofanywa na Ghazali toka miaka ya hamsinati huko, na ukweli unabakia kwamba kama watakuwepo mashehe 10, yani ukiwakuta mashehe 10, haiwezekani kukosekana hata mmoja wao aliyenyonya ziwa la Ghazali katika nchi hii ya Tanzania. Kwa tulianza toka Ijumaa, na hasa hapa namkariria KC na Mheshimiwa mbunge, nyie ndio mpata bahati ya kuhudhuria. Mgeni wetu rasmi anayajua yote haya.
Station Master.
Station Master tulikuwa naye jana pia. Sikuwa sijamuona. Station Master, karibu sana. Inshallah Mungu akubarikie. Kwa hiyo tumekuwa na dua hiyo, lakini jana tumekuwa na jambo la kipekee la kuidhihirisha ile elimu. Sababu Mola wetu ndani ya Qur'ani amesema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Ibn Abbas anasema bifadlillahi huwa alilmu. Anaambiwa Bwana Mtume, sema ewe Muhammad, kwa fadhila za Mola, yani kwa elimu, wa birahmati. Hii rahma wanasema wafasiri rahma ya Nabii Muhammad. Kwa mambo haya mawili, kwa elimu na kwa ajili ya Nabii Muhammad, hivi vitu viwili vinapaswa kusherehekewa. Na ndio maana tunasema akitokea mtu akasema eti Waislamu ni watu wanaobagua elimu, wakachagua kwamba eti kuna elimu dunia na elimu akhera, maneno haya yametuchelewesha sana. Tumepigwa changa la macho na tukabakia kukubali kwamba unatakiwa usome elimu dunia ama elimu akhera. Hakuna habari hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza anatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala pale katika kilima cha Maka, anaambiwa ikra, soma. Hakuambiwa asome nini, aliambiwa asome tu. Sasa nani anatupangia kwamba kuna elimu dunia na elimu akhera? Sisi tunataka tuwe na Waislamu mainjinia, tunataka tuwe na Waislamu madaktari, tunataka tuwe na Waislamu marubani, tunataka hivyo. Kwa hiyo jana tulikuwa tunafurahikia elimu na tumeshuhudia jana hapa vijana zaidi ya 200 wamechukua vyeti vyao hapa. Kazi nzuri inayofanywa na walimu wetu, viongozi wetu, sahibul maqam Sheikh Abbas bin Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Mustafa bin Sheikh Alfani Kiumbe na mtoto wao Sheikh Uwesu bin Sheikh Muhammad bin Sheikh Alfani bin Sheikh Muhammad Maksud Kiumbe, wamesimamia jambo jana lilikuwa munawwar. Kwa leo niwapeni taarifa hiyo, tumekuwa na jambo hilo jana. Mbali ya juzi adhkar, jana kulikuwa na jambo la kuifurahikia elimu. Kwa kawaida watu wa Ujiji na watu wa Kigoma ama Waislamu, furaha yetu haikamiliki mpaka tumsalie Mtume. Ndio maana sisi ukilima ukapata mazao unafanya maulidi, ukiingia nyumba mpya unafanya maulidi, mtoto akitoka shule unamfanyia maulidi. Bado sijasikia maulidi ya KC. Kiongozi mkuu wa chama hajafanya maulidi, nataka afanye maulidi. Swaleni Mtume. Leo tualike na sisi tutoke Mwanza tuje tuhudhurie maulidi ya KC kwa Mwenyezi Mungu kutupa fadhila watu wa Kigoma kuwa na kiongozi mkubwa wa kitaifa katika nchi. Tusifanye utani, hii ni baraka na ni kheri Mungu ametupa, ni fahari yetu zito. Acheni mambo mengine mengine, okeni kwanza hilo. Fahari yetu ndio kiongozi mkuu katika vyama vinavyotawala nchi hii, ya kwanza CCM, Lakini chama cha pili kinachotawala Mwenza kule Zanzibar ni chama kinachoongozwa na Zitto.
Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar.
Sasa huyu ni mtoto wetu, fahari yetu. Kwa tungetamani apige hata maulidi ya siku mifu, sisi furaha yetu wa kumsalia Mtume. Akitokea mtu akasema oh, watu wanapenda mchele, sasa tunapenda nini? Sisi watu wa mchele, watu wa vitu vizuri vizuri, watu wa kababu, bajia, sambusa, jalebi, ndio vitu vyetu. Kwa hiyo ukifanya itakuwa jambo la kheri.
Na akifanya mbunge atamsupport.
Inshallah. Sallu ala nabi. Kwa hiyo Mungu ametuambia tufurahie elimu, na jana tulikuwa tunafurahia elimu, usiku tulifanya maulidi hapa. Tumeswalia Mtume kwa kishindo, ilikuwa maulidi mazuri sana, ilikuwa na hudhuri kubwa. Unajua hapa wanahudhuria watu kutoka Kongo, Burundi, Kenya, Uganda, wamehudhuria watu kutoka vijiji karibu vyote, mpaka Chankele, cha Kabwimba, Ilagala, Miobozi, Rukoma, Paparamsenga, yaani wamehudhuria watu kutoka Buhigwe, wapi. Ilikuwa munawwar jana hapa, mswalia Mtume kweli kweli. Leo tumeamka kuombea dua wazee wetu, na tumefanya ziara pale Ghazali, tumefanya ziara Kabondo kuwazuru mashehe. Maka Alhaji Hussein pale huwa anapaita Mina, wakati mwingine anaita Baqi, wakati mwingine anaita anapotaka yeye shehe wetu wa wilaya.
Na umelala Ghazali wewe mwenyewe.
Baghdad. Na mimi nimekuja toka juzi, nimelala Ghazali. Sababu Ghazali ina tarehe kubwa sana, nyinyi mnajua, wala sio jambo la kuhadithiwa. Kwa tumelala pale, tumeshiriki mazuri hayo. Sasa nimepewa kazi, kwanza niwafahamisheni kilichotokea na wale wageni wetu ambao, maana sio lazima kila mtu ahudhurie ile juzi jana, lakini leo kwenye kilele tumehudhuria sote. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan bin Eid Hassan Kiburwa. Sheikh Hassan bin Eid Hassan Kiburwa, nimekuja juzi, nilikwenda kumtembelea, nilikuta hali yake si nzuri sana, alikuwa anaumwa. Na tuendelee kumwombea Mungu, Mungu ampe afya, Mungu ampe afya kiongozi wetu. Hakuweza kuhudhuria, lakini kwa dhurufu zingine za kikazi, lakini leo tumekuwa naye. Lakini kubwa zaidi, yeye pia ni mtoto wa Ghazali. Sheikh Hassan ni mwanafunzi wa Sheikh Omar bin Himidi Mkunda, asoma pale. Na ukiwa umesoma kwa Sheikh Omar Himidi Mkunda, basi una nisba na Sheikh Alfan bin Muhammad Masudi Kiumbe, sababu hawa wawili ndio waliotoka hapa kwenda kuitafuta elimu kule Zanzibar. Zanzibar wakaenda kukutana na Sheikh Suleimani Al-Alawi. Sisi elimu yetu ina silsila mpaka kwa Mtume. Yaani wewe ukimpanda Sheikh Alfani au Sheikh Omari akiwa ndo baba yako wa elimu, wewe unafika kwa Mtume Muhammad. Tumesoma wazee wetu hao wamekwenda ukutani Zanzibar, wakasoma kwa Sheikh Suleimani Al-Alawi, kwa Al-Habib Said Omar mwenye baraka, kwa Al-Habib Said Ali bin Ahmed bin Habib bin Said Ahmed bin Said bin Habib Saleh Jamalul Layl. Wamesoma huko, wakaja hapa wakatia timu, wakawa hawatoki, iwe jua iwe mvua, wenyewe wakawa mukimu wa kweli, wakakaa hapa, hawakusafiri. Wakisafiri ni dharura. Ukimkuta Sheikh Alfani kasafiri, mji mzima unajua. Sheikh Omar kasafiri, mji mzima unajua. Wazee waliufia mji, wakaupigania mji, wakaupa heshima mji, na ilibidi wafanye hivyo kwa sababu wenzao waliokuwa nao katika mji huu, miongoni mwao kina Sheikh Idi Hassan Kiburwa ambaye alikuwa mzee mcha Mungu, mfanya ibada. Miongoni mwa sifa za Sheikh Idi wanasema hauwezi kukutana naye kwa kutazama usoni hivi, muda wote anatembea ametazama chini. Sasa hatujui kama si watoto tumefika daraja hizo au bado. Mungu atufikishe na sisi tuanze kuona tuanze leo tembea, lakini tunaanza kumuonaona hivi anatembea anatazama chini. Wazee wetu hawa wameshirikiana vizuri, kina Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, mashekhe mbalimbali. Sasa tuliona ni vizuri tuje tuwafanyie haya. Kwa hiyo KC, kiongozi mkuu wa chama, ukiwa Kigoma mambo yako ya chama unaweka pembeni kwanza, wewe unakuwa mtoto wa hapa. Sasa kama una jambo utataka kuomba baadaye tutajua, tutatafakari. Lakini wewe hapa uko kwenye dini yako, kwa wazee wako. Sasa nimeona kwa nafasi yako usimame usalimie. Usimame usalimie, alafu ukishasalimia nimeona ni mbunge atafuata wa pili, sababu kama unavyojua yeye ndio mwenye dhamana ya watu hawa walipiga kura kwa ajili yake, basi yeye atasema wa pili, atasalimia wa pili. Na kwa mujibu wa ratiba yangu, baada ya maelezo yenu mawili nitakuwa na jambo nalieleza hapa kwa dakika chache, Na baada ya hapo tutampa sahibul baiti Adra Kigoma, Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Kwa kupata dua yake tutakuwa tumepata ulimi wa Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi Abal Mubarak, ambaye Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi ndio mwalimu wa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Kwa tukipata dua yake, na watu msitoke bila kutia nia hapa. Zito Ngenda, hauna jambo unatakataka hivi?
Naam. Ah, yapo mengi.
Basi omba sana. Kwa hiyo niombe nimpe kwanza KC, kiongozi mkuu wa chama. Unajua hatuwezi kumtofautisha, yaani huwezi kusema mwite tu Zito, hapana. Kiongozi mkuu wa chama, fahari yetu, simama uwasalimie wazee wako, ndugu zako, dada zako, mama zako, shangazi zako, wasalimie wako katika shughuli ya baba yetu, mzee wetu, babu yetu Sheikh Khalfan Kiumbe na Sheikh Omar Himidi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwanza napenda kuchukua shukrani za dhati kabisa.